Na mtazamaji, na hatimaye katika taarifa ambayo itakuwa inatufungia awamu yetu ya kwanza ya habari zetu ni kuwa wananchi eneo bunge la Township kaunti ya Bungoma wanalalamika kufuatia ongezeko la utovu wa usalama eneo hilo. Wakizungumza kwenye baraza la wananchi, naibu chifu pamoja na chifu wa wadi hiyo kwa pamoja wamesema asasi za usalama zitaingilia kati na kuhakikisha usalama umerejeshwa, huku wakiwataka wananchi kuwa waanzilishi wa usalama, maana usalama unaanza na mimi na wewe. Aidha, afisa wa usalama anawataka wananchi kujilinda na kutetea haki zao ikilinganishwa kuwepo kwa visa vingi vya dhuluma za kijinsia, hivyo kuwataka wananchi kuchukua hatua iwapo kesi hizo zitakuwepo. Kwa mengi zaidi, mpenzi mtazamaji, taarifa hiyo inatufungia awamu yetu ya kwanza ya habari zetu hii leo siku ya Alhamisi awamu ya saa 2 usiku.
Area hii kama hakuna manpower mtuite hiyo kiwanja ndege tufyeke, tusikuweko na kichaka hata kidogo kando kando ya kiwanja ndege. Hapo ndio watu wanajificha, ukipita hapo usiku watakunyonga. Na by extension ni hao hao ndio wanakuja mpaka upande huu, wanatembeanga wanaenda huko wanarudi huko. Kwa hivyo mjipange, mtupatie nafasi ya kufyeka.
Askari watatu wanne wazunge tu kiwanja ndege na its environs kwenda mpaka kule upande ya hata waweza kufika mahali deep ilikuwa kule chini na huku aweze kuassign waweze kupatrol hapo.
Committee ya strong people ambayo inaenda kutusaidia kazi ya mambo ya security. Nataka ofisi ya mheshimiwa MCA ikuwe kwa hiyo committee, police ikuwe kwa hiyo committee, all hizi vitengo zikuwe kwa hiyo committee. Alafu tukae pamoja tuone mambo ya security hapa itaenda namna gani. Serikali vile iko macho, hakuna vile mhalifu ataingia hapa kuhangaisha watu wetu, na serikali inaanza na wewe. Si wewe ndiye serikali? Hakuna kusema ati serikali sijui iko wapi, sijui iko wapi. Serikali inataka muishi kwa amani. Ndipo mnaona rais wetu ako kipaumbele, anafungua projects ili tukuwe na chakula, tukuwe na development katika maishani mwetu. Sasa sisi wote tusupport project ambazo government imeweka in place, ambazo government inaangazia ili maisha yetu itakuwa vizuri. Mnaona agriculture officer ameongea vizuri, tumeona mheshimiwa ameongea vizuri, kila mtu ameongea vizuri, ni kwa sababu ya mambo ya security.
Barabara, nashukuru wakaaji wa hapo wakiongozwa na mama mzee wamekuja kwa ofisi, nimewaona hata wakaniita tukakaa tuelezee kuhusu hii barabara. Mambo na security ni accessibility of roads. So hii barabara what you are doing now village admin, it's just public participation.
Serikali haitaachilia wale watu ambao wanakuja kufuruka amani yenu.
Ni town. There is no way amekosa kuwa na budget ya street lights. It's only that wale nyondanga evaluation they don't get it right.